A very brief press conference. Kama mnataka maendeleo hii Bungoma, because I worked with this guy. Nimeona vile nimekuwa county, nimeona vile MCAs wa Ford Kenya wana behave. Sasa hizi nimetoka county 3 years, nyinyi wenyewe mnaweza jitambulia, hakuna kitu inaendelea katika county ya Bungoma. So nataka kuuliza watu wa Bungoma that come 2027, tafadhali, kama tunataka maendeleo hii Bungoma, Ford Kenya must go. Na sasa nimeona juzi tena madharau yenye spika ako nayo, anatuletea ndugu yake asimame ugavana hapa Bungoma. We are saying clearly that sisi kama wana Bungoma, maneno ya monarchy, maneno ya kingdom, maneno ya project ya Ford Kenya hatutaki hapa Bungoma. The total projects that the president spoke about za Murang'a was 25 billion Kenya shillings. Sasa wewe mara mingi unatuambia kwamba hii Bungoma County ndio ilifanya rais akakuwa rais. Sasa hizi tuambie kwa budget ya development 700 billion haionekani. Hakuna kitu umeletea watu wa Bungoma hapa. Most of these projects zenye mnatembea nazo hapa Bungoma ni projects zilianzishwa na Wycliffe Wafula Wangamati. Wewe ukiwa speaker, third in command, hata huwezi tafuta kwa hiyo budget bilioni 10 peke yake uletee watu wa Bungoma kila mwaka. Sasa hizi ameanza kutuambia tukae tuongoje mpaka 2032. We give him another 7 years on top of the 35 years yenye tumempatia. There is a by-election ya Chwele Kabuchai coming on 27th of November, na tunataka kuuliza watu wote wajitokeze, kwa sababu hatutaki mtu kuanza kututisha using threats, using violence, using intimidation, kuwa sisi tuweze enda tukapigia mtu mwenye tunataka kura. We will be there to campaign and we want to encourage every single person that we must go and exercise our democratic rights the way we should.